Naam.
Kidogo yuko wapi lakini?
Ah, kidogo kwa kweli sifahamu.
Tuko kwenye haya mazingira.
Kwani
Haya mazingira hayaridhishi.
Hayaridhishi? Kwa lipi?
Hivi kilichokukuta huko hujakiona wewe eti?
Ah, mimi nimechoka.
Hebu twende taongea huko nyumbani.
Nenda wapi kuja kumuona mwenzetu?
Kwani wewe mkaka, umenileta huku kwenye haya mazingira kufanyaje?
Mama, karibu tupo.
Nimekuleta kwa sababu maalum.
Kwa sababu gani?
Kuna sababu tatu tu ambazo nimekuletea huku. Nataka nikuulize kwanza, toka nionane na wewe sijawahi kusikia umenipa jibu langu nililokuambia kuwa kwamba mimi nakupenda.
Kwani wewe kaka ulisha na kazi gani?
Mimi dada yangu, mimi kwa kweli siwezi kukuficha, mimi ni mkulima.
Basi sawa, kuhusu jibu lako, subiri kwanza niende nyumbani nikajifikiria, nitakuletea jibu.
Okay, kwa hata mimi nitashukuru kwa hilo.
Asante. Mama, nawe na miziki?
Ndio habari ya mjini.
Tupo saa karibu tupo tukae huko.
Asante.
Mama tupo.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu.
Asante.
Mama tupo.
Asante. Nimekuja kuulizia mjukuu wangu, umeshamuona hapa?
Hapana mama.
Nilisikia mlienda porini kuchanja kuni.
Ndio mama, tulienda tulikutana matatizo makubwa sana. Ilikuwa hivi.
Kila mtu alipita njia yake kuokoa uhai wake mama.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Tangu jana sijamuona nyumbani.
Sijui.
Haya, ngoja mimi niende kwa majirani nikamwangalie.
Karibu mama.
Asante.
Maki nitakuwa nimepata mama mjengo. Tasaidiana kazi za hapa nyumbani, za hapa na pale. Mimi nikiwa naenda shamba, yeye atakuwa nyumbani afanya usafi wa mazingira. Nimechoka, niwaleta pale. Maana dada huyu.
Heshima yako mkuu.
Kwa nini jana ukuonekana Kilingeni?
Jana kuna matatizo yalitokea nyumbani.
Kwa nini ukutoa taarifa?
Naomba unisamehe mkuu, haitojitokeza tena.
Ratiba gani?
Kuna kijana yupo ametingiza mkenge.
Yukoje huyo?
Yupo mrefu mrefu kidogo, mwembamba. Mazingira kufanyia.
Nimekuleta kwa sababu maalum.
Sababu gani?
Kuna sababu tatu tu ambazo nimekuletea huko. Nataka nikuulize kwanza. Toka nionane na wewe, hujawahi kusikia umenipa jibu langu nililokuambia kuwa kwamba mimi nakupenda. Unaonaje sasa kwa hilo swala?
Kwani we kaka unajishughulisha na kazi gani?
Mimi dada yangu, mimi kwa kweli siwezi kukuficha. Mimi ni mkulima.
Basi sawa, kuhusu jibu lako, subiri kwanza niende nyumbani nikajifikirie, nitakuletea jibu.
Umefanya vizuri sana.
Haya, ngoja mimi niende.
Karibu tena.
Asante.
Nimekupa onyo, usimwambie mtu yoyote siri zangu. Ukimwambia mtu yoyote tena, nitakufanya kitu kibaya. Adhabu niliyokupa ni ndogo sana, zingatia hilo.
Yaani huyo sasa, yaani mkubalie ili tumpate kiurahisi sana.
Sawa.
Tunamhitaji kwenye kazi zetu huyo.
Sawa.
Huwa wapi tangu jana? Mbona nilikutafuta huonekani?
Hata na mimi sijui nilikuwa wapi, kwani hapa nimefikaje?
Sika, mimi nimeshahangaika kukutafuta. Au ni majini yako? Tangu jana nakutafuta huonekani. Labda ni majini yako. Angalia mjukuu wangu, jini hana urafiki na binadamu, utakuja kunyonya damu. Shauri yako wewe.
Mimi nipo nazunguka zunguka tu.
Haya, mimi ngoja niende.
Heshima yako mkuu. Kwako mkuu.
Shinga iko wapi?
Sijui mkuu.
Ha, naona sasa kazi inaendelea kuwashinda. Leo tutaondoka wote.
Sawa mkuu.
Leo tunakula nyama. Leo tunakula nyama. Leo tunakula nyama.
Leo tunaondoka naye. Tunampeleka leo kilingeni. Atakuwa nyama yetu huyu. Maua. Tunaondoka naye huyu. Sawa mkuu. Tumembakiza tuje tumle nyama.
Ndio mkuu.
Alikuwa anajifanya mjanja sana eh. Kashinda huyu. Shafika hapa. Kula nyama.
Mkuu, nyama yake inaonekana na mafuta kweli. Inaonekana siku nitakula sana.
Amenona.
Kanona kweli kweli.
Maua.
Na mkuu.
Tutoke kwenye haya mazingira.
Sawa mkuu.
Naomba tuondoke.
Kweli binadamu nimeamini, kweli hawana jema. Kweli binadamu nimeamini, kweli hawana jema.